Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani zimwendee kiongozi wa umma ambaye sio mwingine ila ni Bwana Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Tumerudi katika hii sehemu ya Nyathuna. Inshallah, sijui cameraman ukikaa hapa mashallah, choo namna zilikuwa tunatengeneza mashallah zinaendelea vizuri. Ukiangalia tanki isapatikana mashallah, kuna Waislamu ndugu zetu mashallah wanafanya nusra kubwa sana, patikana tanki ya maji na ni mbili, kuna hii na ya upande ya wanaume, maanake tanki tumepata mbili, alhamdulillah tunashukuru. Pande hii ndio sehemu ya kutawadhia ya wanawake mashallah, dada zetu hapa, na kama unaona cameraman kama inapatikana vizuri, sehemu ndio hii. Hizi ndio zitakuwa tap za maji hapa hivi ndio zitawekwa, alafu tunatengeneza nini zake hapa za kukalia mashallah. So shughuli inaendelea hapa, tapaka rangi inshallah, itakuja mashallah, itakuwa mzuri. Hii ni sehemu ya kutawadhia ya wanawake. Tuingie upande ya choo pande hii inshallah. Choo za wanawake ndio hizi pande hii. Ukikaa hapa labda ndio utamulika vizuri, ipatikane vizuri mashallah. Tulikuwa tumesema ni choo tatu, choo tatu, moja, mbili, tatu. Hii itakuwa ni choo pamoja na bafu, ndio unaona haijawekwa nini, manake choo yake ni ile ya kukalia. Hapa itakuwa ni choo na bafu, manake ni ile ya kukalia na bafu hapa ndio itakuwa kwa ajili ya mtu amekuja na dharura zake pia akaoga. Na kuna hii ndio choo ya nini, kama unaipata vizuri choo hiyo. Na hii tiles tumeweka milango tu ndio tunataka kuifix pia, ukiangalia ndio hivyo alhamdulillah. Yani so far nadhani kazi inaendelea mashallah, kazi inaendelea. Kikuja hapo chini unaona hizi ni hizi nini tulikuwa zinawekwa. Hii choo ikija hivi inakuja inaingia pale, so tusajenga jenga mashallah alhamdulillah. Ukiangalia ukiwa pande hii utaona tanki ni mbili. Kuna hiyo ya upande ya dada zetu na upande ya wanaume, tanki ni mbili tumepata alhamdulillah mashallah, na shughuli ndio hivyo inaendelea, tunashukuru na alhamdulillah. Na Waislamu tulikuwa na ombi pia, kwa sababu kuna deni ambayo tulikuwa tusachukua kwa dada yetu pale kwa hardware ambayo ilikuwa ni almost 170,000. Sio kuchukua deni, tulikuwa tusachukua vitu wakati tulikuwa tunajenga msikiti na choo. Wakati tulianza tulikuwa tumechukua vitu pale kwa sababu ya chuma zingine, kuna zile tulinunua cash, kuna zile ambao zilikuwa pesa itoshi, tukachukua chukua vitu moja mbili hivi. Kitu ikiisha saa zingine inaongezwa, simiti inaisha, saa zingine inachukuliwa tatu nne, ikawa deni imefika mpaka 170,000, na hiyo hela hatuna, na unaona tunamalizia mjengo. So tulikuwa tunaomba Muislamu ungekuwa na uwezo inshallah utufanyie nusra tupate hiyo deni, tumalizane na dada yetu, tuwe msikiti ikiisha hakuna deni yoyote tunayodaiwa, kwa sababu kuna hiyo deni ya dada yetu pale kwa duka ambaye alikuwa anatudai na amevumilia kwa sababu ni ya muda kidogo, tukianza msikiti tukimalizia msikiti, tukikuja upande ya choo, kuna vitu baadhi zilikuwa zikichukuliwa chukuliwa, ika accumulate ikafika 170,000. So tulikuwa tunaomba Muislamu yote ambao una uwezo, huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, kama una uwezo fanya sadaka yako, ni kwa ajili ya nyumba ya Allah na itakuwa ni kheri kubwa sana inshallah. Hebu zima tuende upande ya wanaume. Hali ndio hivyo mashallah, kazi inaendelea, ndo karibu kumalizia malizia hii sehemu ya wanaume ya kutawadhia mashallah, inaendelea vizuri. Na vyoo vya wanaume ndio hivi, tanki ukiziona vizuri ndio hivyo, vyoo vya wanaume ndio hizi nazo inshallah. Bado kazi iko mashallah, bado inaendelea. Na tulikuwa tunadhania itakuwa imeisha katika hii Ramadhani ndio ziwe zinatumika, lakini mashallah upande wa tiles tumeweka, ni kumalizia malizia inshallah. Inatakana baadhi ya vitu vichache Ndio imalizike, manake ndio hivyo inaendelea. Ni tatu pia upande ya wanaume choo, pande hii, hii ndio ile ya kukalia na pamoja na bafu, na hii ingine, hizi choo zingine ni mbili, zote ni tatu choo. Na hapa ndio itakuwa faranda kidogo pia, hapa pia inawekwa tiles. Choo zote kwa ujumla ni sita, tatu kwa wanaume, tatu kwa wanawake, ni sita. Mashallah, alhamdulillah. Na kazi inaendelea, na baada itaisha tu katikati ya hii Ramadhani, nadhani baada ya siku 3-4 hivi itakuwa imeisha na itakuwa kheri. Na kuna kazi mashallah, alhamdulillah, tunashukuru. Hapa ni sehemu ukitoka kwa choo hapa tunaweka basin, yani sehemu ya kunawia mikono, na hapa yani wewe ukitoka kwa choo na sabuni yako hapa, mashallah, unanawa mikono, unatoka ukiwa msafi, ndio hivyo. So far alhamdulillah, manake hii ni kazi kubwa sana. Wakati tulianza pole pole, lakini alhamdulillah mahali imefika, nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kusema alhamdulillah. Isipokuwa tu tuna hiyo deni ambayo inatukimbiza sana. Dada yetu anatupigia simu mara kwa mara, anahitaji hiyo deni yake. Tulikuwa tusachukua, nimewaeleza, tulikuwa kitu ikiisha, kwa mfano simiti imeisha, ilikuwa simiti mbili tatu zinachukuliwa zinawekwa, inakuja unachukua chuma tatu chuma nne, hivyo hivyo mpaka ika-accumulate ikafika 170,000. So hiyo ndio inatusukuma sana, lakini alhamdulillah, Muislamu na uwezo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, fanya nusra kwa ajili ya Allah, angalau tuweze kuondoka na mambo ya madeni, tujue itakuwa namna gani. Alhamdulillah, kazi imefika namna hivyo na itaisha inshallah. Inshallah itaisha, kwa sababu mahali tumetoka ndio mbali, mimi najua itaisha inshallah. Haya, Ustadh Ali, labda una mawili matatu ya kuongezea.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masha Allah, ilaa saamahdi shukri iskale. Allihii koonkan ina keenay ee muslimnimada nagu manaystay ayaa mahad shukri iskale. Walaal, waa aragtaan masaajidkii musqulihiisii, maasha Allah, tileskii wixii kulli waa loo dhameeyey, musqulihii waa lagu xareeyey, xataa taangiyadii biyaha koraa la saaray, waad aragtaan. Laakiin walaalayaal, deyn baana lagu leeyahay. Deyntan dhowr jeerna waa idin sheegnay, 175,000ana lagu leeyahay oo deena. Maadaama deyntaasna lagu leeyahay, shaqadina ay socoto, waxaan doonaynay deyntaas in laga bixiyo oo Ilaahay dartiisa loo bixiyo, sababtoo annaga guri aan leenahay kuma dhisin, Beytullaahi aan ku dhisnay. Muslimiinta u bandhigaynaa, Ilahay dartiisa idinku bandhigaynaa. Marka walaalayaal, deyntaasaan doonaynaa in laga bixiyo. Waxyaabihii harayna inaan la nashnasho ayaa la doonayaa halkan. Howl badanaa noo taallo, shaqada weli way dhiman tahay. Waad aragtaan qulateynkii waxbaa ka dhiman, dhinaca dumarkana waad aragteen, xagga waa qulateynkii waa waxbaa laga hagaajiyey, kii raggana waa kan meesha odayaashan ay fadhiyaan. Qulateynkaas inaan dhammaynaan doonaynaa. Waa aragtaan godadkii oo sewage waa aragtaan, sewageyadan daboolay u wada baahan yihiin oo in la wada shubaa la nashnashaa loo baahan yahay. Walaal, howl badan ay noo taal. Dhinacaan dambaa idin geynaya, dhinacaan dambaa idin geynaya. Maasha Allah, waad arki doontaan sida xaaladda ay ka tahay meeshaan. Maadaama waddada ay nagu yarta, laakiin waa maraya insha Allah. Waad aragtaan sewageka meeshuu aadayo, ilaa halkaas sewageka halkaanuu sii aadaya. Kanna god kale waaye oo manholkii sewageka waaye. Tuubooyinkii waa wada gelinay, waa aragtaan tuubadii halkaasay ku shubaysaa. Halkaana weli qodaday u baahan tahay in la qodo oo lasii dheereeyo oo lasii shubaa loo baahan yahay. Waad aragtaan walaalayaal howsha aan qabanay. Taangiyadii kore, taangiyadii biyahana waa dul saarnay. Muddo in macnaha halkaa kore taangiyada saaran mar hore waxaan uga talagalnay in laga dhiso qolalkii ay seexan lahaayeen imaamka iyo mu'aadinka. Laba dabaq inaan dul saarna ayaan doonaynaa. Maadaama lacag la'aan hadda aan nahay, taangiyadina halkaas aan iska saarnay, laakiin haddii lacag loo helo taangiyada waa kasoo dejinaynaa. Guryo oo imaamka iyo mu'aadinka ay seexdaan iyo macalinka madrasada uu seexdo ayaan ka samaynaa Ilaahay idinkiis. Waa aragtaan, waa la nashnashay musqushii, Dhinacan dhinacii dumarka waaye, waad aragtaan walaalayaal. Albaabadii inoo wada dhiman, albaabadii iyo dabooladii sii weji ayaa inoo wada dhiman, waad aragtaan. Albaabadana waa idinka sugaynaa, daboolada sii wejina waa idinka sugaynaa. Waxyaabo badanaa dhiman, Ilaah dartiisa ula baxdeen, haddana la baxa, Ilaah idinkiisa, Ilaah dartiisa ula baxa. Waad aragtaan qaybtii dumarka ee dhinacii qulateynka waa kana diyaar waay, tiles waa la saaray. Halkaasaan doonaynaa inaan kuraastii aan ku safno. Macnaha afar firish, afar tuubo waa aragtaan, waa meesha ay hablaha ku weysiisan lahaayeen. Marka walaalayaal, deyntaasna inaga bixiyo 175,000. Waxyaabaha harayna aan dhammayno, Ilaahay idinkiisa, Ilahay dartiisa u dhammayno. Maanta adduunkaanaan joognaa, berri ma joogi doono. Wuxuu Ilaahay inagu manaystay aan wax kala baxno, irsaaqdu Ilaahay inagu irsaaqay aan wax kala baxno. Maanta adduunkaanaan joognaa, dabeeshanna marayso, waxaan tegi doonaa meel aan dabeel aan lahayn. Waktigana wuu ina soo hayaa. Intuusan Ramadaankan dhammaanin ayaan doonaynaa waxyaabahaan haray inaan dhammayno, howlo kale aan sii galno. Masaajidkan waqfu u baahan yahay, guryo waqfu dhinacaas wadada in lagu safuu u baahan yahay. Intaana xagga gaarin, horta middaa masuusha aan dhammayno, diintaasna aan bixinno, Ilaah dartiisa ula bixinno. Wixii aad la baxdeen hoos ka akhristaan la idinka dhigo, wixii aad la harteenna Allah idin barakeeyo, cimrigiin Allah barakeeyo, xoolihiin Allah barakeeyo, awlaadiin Allah barakeeyo, waalidiinta hadaynu hadaynu Allah naxariisto, muslimiinta kuwa buka Allah caafiyo, kuwa caafimaad qaban Allah siyasto. Baaraka Allahu fiikum ayaan idin leenahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.